Mnamo Septemba 1, 1953, William Skoville alitumia msuko wa mkono na msumeno wa bei nafuu kutoboa fuvu la kichwa cha kijana mmoja, akakatanisha vipande muhimu vya ubongo wake na kuvifyonza kupitia bomba la chuma. Ila hili halikuwa tukio kutoka kwa filamu ya kutisha au ripoti ya kutisha ya polisi. Daktari Skoville alikuwa mmoja wa madaktari bingwa wa upasuaji wa neva wakati wake. Na kijana huyo alikuwa Henry Molaison, mgonjwa maarufu aliyejulikana kama H.M., ambaye kisa chake kilieleza jinsi ubongo wetu hufanya kazi. Akiwa mvulana, Henry alipasuka fuvu la kichwa chake katika ajali na punde akaanza kupatwa na mpapatiko, kuzirai na kushindwa kudhibiti utendaji wa mwili. Baada ya kuvumilia vipindi vya mara kwa mara miaka mingi na hata kuacha shule ya upili, kijana huyo alimgeukia Daktari Skoville, jasiri aliyejulikana kwa upasuaji hatari. Lobotomia za sehemu zilikuwa zimetumika miongo kadhaa kutibu wagonjwa wa akili kulingana na dhana kwamba kazi za akili ziliwekwa ndani kwa maeneo husika ya ubongo. Baada ya kuzitumia kwa mafanikio ili kupunguza mipapatiko ya psychotics, Skoville aliamua kuondoa hippocampus ya H.M., sehemu ya mfumo wa limbic iliyohusishwa na hisia lakini ambayo kazi yake haikujulikana. Kwa mtazamo wa kwanza, operesheni hiyo ilikuwa imefaulu. Mpapatiko wa H.M ulitoweka bila mabadiliko yoyote na IQ yake iliboreka, lakini kulikuwa na tatizo moja: alipoteza kumbukumbu yake. Kando ya kupoteza kumbukumbu zake nyingi katika mwongo uliopita, H.M hakuweza kuunda kumbukumbu upya na kusahau ilikuwa siku gani, kurudia maoni na hata kula milo mingi mfululizo. Skoville alipomfahamisha mtaalamu mwingine Wilder Penfield matokeo, alimtuma mwanafunzi wa PhD kwa jina Brenda Milner kumwangalia H.M nyumbani, ambapo sasa alitumia siku zake kufanya kazi duni na kutazama filamu za kawaida kwa mara ya kwanza tena na tena. Alichogundua kupitia majaribio na mahojiano hakikuchangia tu pakubwa katika utafiti wa kumbukumbu, kilifafanua upya maana ya kumbukumbu. Mojawapo ya matokeo ya Milner yalionyesha wazi kwamba ingawa H.M hakuweza kuunda kumbukumbu mpya, bado alikaa na habari kwa muda mara kwa mara ili kumalizia sentensi na kutafuta bafu. Milner alipompa nambari ya nasibu, aliweza kuikumbuka kwa dakika 15 kwa kuirudia mara kwa mara, lakini dakika 5 tu baadaye alisahau kuwa mtihani ulikuwa umefanyika. Wanasayansi waliichukulia kumbukumbu kama monolithic, kwamba yote ni sawa na huhifadhiwa katika ubongo wote. Matokeo ya Milner yalikuwa tofauti inayojulikana sasa kati ya kumbukumbu ya muda mfupi na ya muda mrefu, lakini yanaonyesha kwamba kila mmoja hutumia maeneo tofauti ya ubongo. Sasa tunajua kutengeneza kumbukumbu kunahusisha hatua kadhaa. Baada ya data ya hisia ya papo hapo kunakiliwa na neuroni kwenye gamba, kusafiri hadi kwenye hippocampus, ambapo protini maalum hufanya kazi ili kuimarisha miunganisho ya sinapsi ya cortical. Ikiwa uzoefu ulikuwa na nguvu za kutosha au tunakumbuka mara kwa mara siku chache za kwanza, basi hippocampus kuihamisha kwenye gamba kwa hifadhi ya kudumu. Akili ya H.M iliweza kuunda hisia za awali, lakini bila hippocampus kutekeleza ujumuishaji huu wa kumbukumbu, zilifutika kama jumbe zilizokwaruzwa kwenye mchanga. Hii haikuwa tofauti ya pekee ya kumbukumbu ambayo Milner alipata. Katika jaribio maarufu sasa, alimuomba H.M kufuatilia nyota ya tatu katika nafasi nyembamba kati ya michoro ya zile mbili za mviringo, huku akiweza kuona karatasi na penseli yake tu kupitia kwa kioo. Kama mtu aliyefanya kazi isiyo ya kawaida mara ya kwanza, alifanya vibaya. Ajabu ni kwamba aliimarika zaidi ya majaribio ya kurudia mara kwa mara, ingawa hakukumbuka majaribio ya awali. Uwezo wa akili yake kudhibiti mwendo bila fahamu vilikumbuka yale fahamu zilichosahau. Kile ambacho Milner aligundua ni kwamba kumbukumbu la majina, tarehe na ukweli ni tofauti na kumbukumbu ya utaratibu wa kuendesha baiskeli na kutia sahihi jina lako. Na sasa tunajua kwamba kumbukumbu ya utaratibu hutegemea zaidi ganglia ya misingi na cerebellum, miundo ambayo ilikuwa shwari katika ubongo wa H.M. Tofauti hii kati ya kujua hilo na kujua jinsi imesisitiza utafiti wote wa kumbukumbu tangu wakati huo. H.M alifariki na umri wa miaka 82 kwa maisha ya amani. Kwa miaka mingi alikuwa amechunguzwa na zaidi ya wanasayansi 100 wa neva, na hivyo kufanya akili yake iliyochunguzwa zaidi katika historia. Baada ya kifo, ubongo wake ulihifadhiwa na kuchanganuliwa kabla ya kukatwa vipande vipande zaidi ya 200 na kupigwa picha ili kuunda ramani ya kidijitali hadi kiwango cha neuroni za kibinafsi, zote katika matangazo ya moja kwa moja yaliyotazamwa na watu 400,000. Ingawa H.M alitumia muda mwingi maishani kusahau mambo, Mchango wake katika uelewa wetu wa kumbukumbu utakumbukwa kwa vizazi vijavyo. Je, umewahi kuhisi kwamba hujui vya kutosha kuhusu mwili wako mwenyewe? Jisajili kwenye kituo hiki ili upate maelezo kuhusu kila kitu kuanzia upara hadi ukuaji wa misuli hadi kwa nini tuna nywele katika sehemu mbalimbali. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.